Paula Kajala aingilia kati ugomvi wa mama yake pamoja na Irene Uwoya na kuzungumza ya kwamba ongeeni yote, lakini mama yangu asiguswe kwa namna yoyote ile, kwa sababu nyie mmekuwa wana marafiki feki katika hii dunia na watu wengi wanalijua hilo, na mnatakiwa kuweza kuhakikisha maisha yenu yanakuwa katika misingi imara, kwa sababu wengineo tunajua A to Z nyanja zenu zote ambazo mmekuwa mkizipita. Hivyo mnavyoongea ya wenzenu, basi mnatakiwa kuweza kutambua na nyie ya kwenu yapo na yanajulikana, na watu wameamua kuweza kukaa kimya, sio kwamba wanaogopa, bali ni vile wanatunza heshima zao kwa watu baki kutokana na yale ambayo yaliyoweza kutokea kipindi cha nyuma. Hivyo ifike kipindi muweze kuheshimu watu. Especially mama yangu ni mtu pekee ambaye mara zote amekuwa akiwaongelea vizuri, hakuna mtu yeyote ambaye huwa anamuongelea vibaya. Kiukweli naumizwa na hiki, na ifike kipindi muweze kutambua thamani za watu kwenye maisha yenu. Wengineo hawalali, wanasali na kuomba tu kwa sababu yenu, lakini urafiki wenu hauna kitu chochote kile. Nyie ni marafiki feki na mnatakiwa kuweza kujua na kutambua hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi ni vita kubwa. Mimi sintoweza kuona mama yangu anaonewa nikakaa kimya, sintoweza kukuruhusu kwa sababu kuna vingi ambavyo vipo na natamani sana kuweza kuzungumza vingi, ila ninajua namna ambavyo mama yangu anajisikia na ninaamini katika hili kila kitu kitakwenda kuwa sawa, na muomba Mwenyezi Mungu aweze kufichua yale ambayo yaliweza kujificha mbele ya macho ya mama yangu. E bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo wanavyozidi kuona mambo yanazidi kuwa mengi kadri siku zinavyozidi kwenda. Wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, maana kuna mengi ambayo yapo na yajayo yanafurahisha.